Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile ambacho kimetangazwa na Yanga kwamba siku ya leo wanakwenda kumaliza usajili wao kwa kumtambulisha mchezaji mwingine. Wanakuambia kwamba hawataamini, kaa tayari. Saa 5:59 usiku Yanga wanakwenda kumtambulisha mchezaji wao wa mwisho katika kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili msimu huu wa 2022-2023, msimu wa kimashindano ligi kuu na kimataifa. Tunafahamu kwamba leo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 ndio siku rasmi ambapo dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya msimu 2022-2023 litafungwa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana na TFF, shirikisho la soka la Tanzania, walisema kwamba ifikapo saa 5:59 usiku, yaani kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili, kama timu haijakamilisha taratibu za usajili, basi kutakuwa hakuna muda wala la ziada juu ya masuala ya usajili. Sasa leo timu ya Yanga katika ukurasa wao wa Instagram wametangaza kwamba ikifikapo saa 5:59 usiku kuna watu hawatoamini macho yao, kaa tayari, wanakwenda kutangaza usajili, wanakwenda kumtangaza mchezaji wa mwisho waliyemsajili. Sasa kila mtu anauliza, je, ni mchezaji gani huyo ambaye amesajiliwa na Yanga? Kila mtu kwenye comment anajaribu kuandika kila anachoona ni sawa au sio sawa. Wengine wamemtaja Joash Onyango Achieng ambaye inadaiwa amevunja mkataba na Simba kwamba ndo anajiunga na Yanga, lakini wengine wakasema kwamba na Yanga nao wanamshusha mzungu. Simba tunafahamu wanaye mzungu Dejan Georgijevic kutokea Serbia. Sasa na Yanga nao wanamshusha mzungu kutokea Brazili. Yupi? Basi ndo yule tuliokutajia, tuliokupa taarifa zake, ambaye anafahamika kwa jina la Dario Frederico da Silva Jr, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, winga wa kulia. Utajiuliza kwa nini Yanga idadi ya wachezaji 12 wa kigeni imetimia, sasa itakuwaje wanamsajili mchezaji mwingine wa kigeni? Ni kwamba Yanga wamekubaliana na Singida Big Stars atatolewa kwa mkopo Jesus Dukepo Moloko kwenda Singida, lakini wao Yanga wanamsajili moja kwa moja Dario Frederico da Silva Jr kutoka katika timu hiyo. Katika comment katika post hiyo ya Yanga ambayo inaelezea usajili watakaofanya leo saa 5 usiku, saa 5 yani ni ile mida ya kuelekea tarehe 1 ya mwezi wa 9, comment ziko kama ifuatavyo. Anaitwa Oscar Oscar ameandika neno fulani hivi, ila huyu ni wa Simba, ni tusi na achana nalo. Anaitwa Zechicharito anasema hivi, aje tu mzungu. Anaitwa Fobi Official anasema hivi, nini tena jamani, jamani, at Yanga Sports Club. Ameweka emoji za kucheka, emoji za kopa za kijani, bendera ya Tanzania na kwa tag Yanga. Anaitwa Yanga Fire anasema hivi, toka juzi nilisikia Cristiano Ronaldo anataka kuhama Manchester United. Jana nikasikia meneja wa Cristiano Ronaldo anasema amepata timu tayari. Leo hii usiku Yanga wanamtambulisha mchezaji. Haya sawa. Tony CBN anasema hivi, mlete mzungu. Yes. Sanitizer TZ anasema msitutishe. Sabi QT 98 anasema hivi, tunashusha Mbrazili. Anaitwa Africas Tanzania anasema hivi, kumbe bado. Anaitwa Samoni 9 anasema tena. Abdul Haule 92 anasema hivi, unyama ni mwingi. Hizo ni baadhi ya comment katika posti hiyo ambayo nimepita nayo inayoelezea usajili watakaomaliza nao leo Yanga Sports Club. Hawataamini, kaa tayari. Saa 9:59 usiku Yanga wanamtambulisha mchezaji mpya, wengi wakidai kwamba ni mzungu ambaye anatokea Singida Big Stars. Anaitwa Dario Frederico da Silva Jr ndani ya Yanga. Usajili wake unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.